Hapa nimeshaanza sasa. Oya Side. Kutoka hapa tunaingia wapi tena?
Hapa Side kama Side umeshakanyaga, ukimfuata Kimwaga mwambie haje sasa.
Kuna nini tena?
Hapa kina Side uende kwa kina Chiku, ukikuta msosi we shenyenta.
Mambo kushenyenta msosi tena. Hayo mimi sitaki.
Sawa, hii ni misukule ni nini?
Ya wapi tena?
Umeshakanyaga sasa.
Umeshaujaza we.
Oh, Side Mama Faza fundi
Fundi wa nini sasa?
kwa kupika umaza, nimeshamwamini sasa.
Anapika nini hapa sasa?
Sasa unaona hapo ameshakanyaga msosi, maharage na ndizi.
Hiyo ni msosi, hii ni chakula.
Sasa vina moto ndo tatizo ndugu yangu.
Oya Kimwaga, Side, kula pole pole sasa.
Sasa hapa siwezi nikatema mpaka ninywe maji.
Taribu msosi we.
Nimeshakanyaga sasa. Wakimwaga
Oya oya.
siku nyingine utazidi baba.
Abedi TV.
Hello, mambo ndugu mtazamaji wa Abedi TV bana. Leo nipo maeneo ya zone ya kwanza kijiji cha Nina ndugu zangu waigizaji wa komedia hapa. Mmoja anaitwa Side, mwingine anaitwa Kimwaga ya. Kwa mengi zaidi usiwe mbali na channel yetu ili kupata mambo mazuri ya kaka. Mambo kama kawa.
Poa kama kawaida.
Kaka mambo kama kawa.
Poa. Kama kawaida.
Ya vizuri sana. Unaweza tuambia kwa sababu gani unaitwa Kimwaga?
Mimi na sababu moja tu ndio inanifanya mimi naitwa Kimwaga. Mimi naitwa Kimwaga kwa sababu na challenge ya kuigiza kama Side, kama vile Side anaigizaga. Ndio Side anaigiza kama vile ase.
Kama vile nani?
Yaani Side anaigiza kama vile yani vichekesho chekesho.
Kama wewe.
Yani ndio leo nimefurahi. Ndio nimejikuta na hiyo nanilia kuigiza kama Kimwaga, kama Side, nipo tayari kote huko kuigiza.
Ya, ni vizuri sana. Kwani hiyo jina Kimwaga ndio jina lako kabisa ya kuzaliwa au?
Hamna, jina langu sio Kimwaga, jina langu ni Bike Ombe, ndio jina langu. Mimi ni Mbembe.
Ya, vizuri sana. Sasa kaka, jina Side ndio jina lako ya kuzaliwa au?
Jina la Side ni jina la kwangu tu la mitaani, ila jina langu mimi naitwa Shabani.
Kwa sababu gani umejipanga Side?
Nimejipanga kama Side kufuatana na mwigizaji mwenyewe na usemaji wangu, yani namuiga Side.
Yaani wewe uko kama Side vile?
Ni Side na jina lenyewe nalisikia mimi ni Side hapa.
Aisee, upo vizuri. Side kama Side. Jamani, mwigizaji ambaye anaigiza komedi hapa Tanzania. Kumepatikana mwingine mwigizaji ambaye anaigiza kama Side, anapatikana kambini kwetu. Jamani, usiwe mbali na channel yetu ili kupata mambo mazuri kwenye channel yetu ya kaka. Wewe unaweza tuambiaje kuhusu komedi?
Mimi cha kuambia tu, mimi sijui kama mna mengi ya kusema sema juu kwenye challenge. Cha kwanza nimejikuta mimi nipo mwigizaji. Sasa mimi nipo mwigizaji, sio eti nimeanza hapa kwa kuigiza hivi kama Side, hamna. Mimi nipo mwigizaji, nishawahi kuigiza hata na wa Jackson wote. Nishawahi kuigiza, ila tulikuwa naigiza, tulikuwa kikundi ya watu wengi. Ila ndo nikaja kujichunguza mimi mwenyewe nina kipaji cha kuigiza, hata mimi mwenyewe nipo tu na mudu kuigiza vizuri. Kama ile nanili ya Jackson tuliigiza na Jackson inaitwa Familia ya Kichawi. Kama unafuatilia hiyo nanili hiyo movie utanicheki mule na utanipata mule. Yani ndio hivyo.
Ya, vizuri sana. Kwa hiyo unaweza tuambiaje ubunifu gani ambao uko nao kwenye uigizaji wako?
Mimi ubunifu ambao ninao kwenye uigizaji wangu, kwa kipaji cha kuigiza ninacho, ila management ya kwangu mimi ndo sijapata, ila nikipata mdhamini mzuri kwa kuigiza nitakuwa nipo bomba.
Uko fresh kabisa.
Yani najiamini.
Ha?
Ndio.
Yaani kama Side.
Kama kawaida.
I say, upo vizuri sana. Jamani, msiwe mbali na channel yetu ili kupata mambo mazuri. Yaani hapa kama kwetu kumepatikana Side kama Side. Sasa kaka, unaweza tuambiaje hivi kukitokea fursa wanakuambia eti kunatokea mtu anasema eti ba mimi nataka nikuzaminie uchague msanii yeyote ile duniani ambaye unaweza kaigiza, unaweza chagua nani?
Kama kwa uchaguzi wangu mimi naweza nikachagua kama Side, juu Side mwenyewe sijamfahamu. Naweza nikachagua Side juu hata tukishaenda huko Mungu akisaidia tukishakutana sisi wote na Side tunaweza tukaimarisha kitu kizuri sana.
Ya, vizuri sana. Kwa hiyo unapendelea chakula gani ambayo unapendelea kula sana zaidi?
Yani zaidi sana chakula ambayo mimi nahitaji kwa sasa hivi, yani sinaga kwere na chakula mimi. Chochote ambacho kitakachokuja mbele yangu, hicho hicho napita nacho.
Ya, vizuri sana. Hivi ushauri gani ambao unaweza kupatia vijana wenzako ambao nao wanaigiza?
Mimi nina ushauri mmoja ambao naweza nikapatia rafiki zangu ambao wanaigiza. Juu kila mtu na nanili yake ndo bahati yake, ila tuna wengi ambao wanaigiza, ila hakuna mtu ambaye anaweza akatambua nanili nyota yake, kama una nyota ya kuigiza, ila kuna wengine wanatambua, ila sio kwa kila mtu ambaye anatambua nyota yake. Hiyo inawezekana kikazi. Kama mimi wakati ambao tulikuwa naigiza igiza na Jackson, ndio nikaanza pima pima kuigiza igiza kama Side. Watu ndio wakaanza niambia mbona unaimudu kama Side wewe? Sasa unafikiria wapi? Si una nyota ya kuigiza kama Side? Na hilo ndio nimeona ndio ni challenge kwanza kidogo, niangalie kama naweza nikafikiria kwenye nanili ya Side mwenyewe.
Ila kwa sababu mna mzani.
Kwa leo bado hatujakuwa naye. Kwa leo bado kabisa.
Ya, vizuri sana. Kwa hiyo unaweza tuambiaje? Unaweza changamoto gani ambayo unapitia kubwa sana kwenye ukikaa tu sehemu unaweza kufikiria gisi unaweza ukaigiza movie, changamoto kubwa zaidi ni nini?
Yani changamoto ya kwangu mimi zaidi sana, nikikaa nafikiria, naangalia sijui je kipaji changu kweli kinaweza kikaendelea au ndo changamoto ambayo mimi huwa naipitia kila siku na kila wakati. Yani masaa 24 nakaa nawaza hivyo. Mdhamini mwenyewe sina, ila nikiwa na mdhamini mambo yatakuwa fresh. Nina imani mimi na ninajiamini.
Unajiamini kabisa kwa kuigiza kwako comedy, una imani kabisa.
Comedy na imudu, hata picha za kawaida mimi ni fresh. Yani filamu zote za kawaida mimi kwangu ni fresh.
Lakini zaidi ni comedy.
Comedy. Ndio.
Side kama Side. Sasa na wewe unaweza tuambia changamoto gani ambayo unaipitia sana kubwa zaidi?
Mimi changamoto napitia changamoto moja, ila wakati ambao nilikuwa najifunza kuigiza kama Side, nilikuwa napita kwenye changamoto. Unajikuta nipo barabarani naanza ninajifunza kuongea kama Side, unakutanisha watu wanakuambia oh ya blaza utakufa, sio kuiga vya watu. Lakini Mungu akanisaidia ndo nikaendelea kujifunza kama Side. Na hao ambao walikuwepo na nidharau kwa muda ule. Kwa hivyo wanaanza niambia oh ya blaza, mbona umeshamudu kuongea kama Side? Umeshamudu kwa kweli, kumbe una kipaji. Wakati ile ambao tulikuwa tunakusema bado tulikuwa bado hatujatambua kipaji chako. Kwa hiyo leo sasa hivi kumbe umeshakuwa na kipaji. Nikamwambia kazi ni pole pole. Mungu akishasaidia tu. Kila kitu hakina kitakachokuwa ngumu, Mungu akishakubarikia.
Ya, upo vizuri. Wewe ndio umeitwa Kimwaga.
Kimwaga huyo hapa Kimwaga.
Na wewe Kimwaga anapatikana
Kimwaga si anapatikana
wapi?
Yeah.
Sio Kimwaga anapatikana da.
No, sio huyo Kimwaga anapatikana da, huyu ni wa kambini Kempo.
Side kama Side. Kimwaga kama Kimwaga. Wewe mnasema eti mnavijua kabisa kuigiza movie za comedy. Mtuonyeshe kwanza kidogo tuone kwanza uwezo wenu jamani.
Uwezo wetu sisi ni fresh, hatuna papara hata sasa hivi. Uwezo upo, anasemaga kila kitu ili ujue ni kutesti kwanza. Ndio unajua kama hii sumu inaweza ikaua nyoka, ifo ni testi kwanza. Unaona ukiona inaua anasema basi hii ni bomba, ikiona hii hapa sio fair. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ya, ni vizuri sana. Ndio hivyo Kimwaga.
Ndio hivyo kabisa, ndio hivyo.
Ya, mtuonyeshe uwezo wenu.
Sasa hapa natakiwa ianze na Kimwaga hapo, sababu mimi ndo Side mwenyewe.
Kimwaga, Kimwaga.
Hapa nimeshaanza sasa. Oya Side. Hapa tunaingia wapi tena?
Hapa Side kama Side umeshakanyaga, ukimfuata Kimwaga mwambie aje sasa.
Kuna nini tena?
Hapa kina Side uende kwa kina Chiku, ukikuta msosi wewe shenyenta.
Mambo kushenyenta msosi tena. Hayo mistaki.
Sawa, hii ni misukule ni nini?
Ya wapi tena?
Umeshakanyaga sasa.
Umeshaujaza we.
Oh, Side mama faza fundi
Fundi wa nini sasa?
kwa kupika umaza, nimeshamwamini sasa.
Anapika nini hapa sasa?
Sasa unaona hapo ameshakanyaga msosi, maharage na ndizi.
Hiyo ni msosi, hii ni chakula.
Sasa vina moto ndo tatizo ndugu yangu.
Oya Kimwaga, Side, kula pole pole sasa.
Sasa hapa siwezi nikatema mpaka ninywe maji.
Taribu msosi we.
Nimeshakanyaga sasa. Kimwaga
Oya oya.
Siku nyingine utazidi baba.
Kuna shida kaka.
I say, wandugu watazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, yani mpaka mimi mwenyewe nimecheka mpaka mbavu zimeuma. I say, ni Side kama Side, Kimwaga ni kama Kimwaga, yani haya kaka ni yani sijui niseme aje, labda ni Side ambaye ametoka Da na Kimwaga ambaye ametoka Da, yupo kambini kwetu mama, anapatikana kijiji cha Side kama Side hapo vizuri. Unaweza ambiaje mashabiki?
Sasa kwa mashabiki hapo nilikuwa naomba sapoti zao tu, wazidi kutusapoti, na wakitusapoti, yani sapoti yao ndo nzuri sisi na ndo kipaji chetu sisi kuelekea mbele huko.
I say, uko vizuri sana, hongera sana.
Ndio hatupo.
Kimwaga kama Kimwaga, unaweza ambiaje mashabiki ambao wanakutazama, unaweza kuambiaje?
Mimi hapo kwa mashabiki naweza nikamwambia cha kwanza ni kutusapoti, cha pili ni kutupa nguvu. Jua wakituimarisha kwenye support yao ndo tutapata nguvu hadi tutazidi kuendelea. Yaani tunaomba support kwa kifupi.
Ya vizuri sana ya wandugu watazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Side kama Side, Kimwaga kama Kimwaga, wanahitaji sana support yako ya. Wanahitaji support yako, ni ya muhimu sana. Mwasapoti vijana wetu ambao wana vipaji vya kuigiza comedy. Yani hao kaka wako vizuri sana. Wako vizuri sana. Yani jinsi wanavyoigiza kwenye comedy. Sidhani kama kuna mwingine hapa duniani ambao wanaigiza kama wao. I say, usiwe mbali na channel yetu ili kupata mambo mazuri. Usisahau kushare, kulike na subscribe kwenye TV yetu ili kupata vitu vizuri, unyama mwingi sana.
Abedi TV, jicho la nyumbani.